Kwema?
Hadi kwema tu, kwema tu, mambo yanaenda. Umepoa kivipi yani?
Yaani imepoa sana, sio kama zamani maneno maneno na nini, yaani imepoa sana.
Unajua sio kama tumepoa. Unajua sasa hivi tumetoka kucheza kwenye mechi ya dabi na Dar es Salaam Young Africans, na watu wengi walitegemea Simba atapata ushindi ili tukae katika nafasi nzuri ya kwenye kutetea ubingwa wetu. Lakini bahati ilikuwa sio ya kwetu. Timu imepambana kadri ya uwezo wao, imeonyesha kiwango chao. Lakini Yanga wakatuwini, wakapata nafasi mbili, wakazitumia wenzetu wakapata magoli. Ndio maana unaona mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kila sehemu wametulia, washapoa. Ina maana kwa nini? Wakiangalia ile nafasi ya kwanza ya kuwa bingwa tayari ishapotea. Mpaka dakika hii huwezi sasa ukamwambia mwana Simba eti atakuwa bingwa. Hii kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu sasa hivi tunapambana, tupigane, tupate nafasi ya pili, tujipange katika msimu unaokuja, msimu ujao, kikosi kiwe imara zaidi katika kwa ajili ya mashindano.
Watu wengi wanalalamika sana kwamba viongozi ndio shida. Wewe unazungumzia vipi?
Unajua Simba ni taasisi kubwa sana, eh? Kubwa ni kubwa ni kubwa, na ukitaka kitu kizuri lazima uanzie chini. Kwa nini watu wanalalamika kila sehemu, wanasema uongozi, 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 uongozi. Wako sahihi, mimi sio kama nawapinga, wako sahihi. Inatakiwa viongozi wao lazima waelewe. Unajua msingi mzuri unaanza huko chini. Ina maana kama viongozi wenyewe wana umoja na kutetea wachezaji wazuri wenye uwezo huku juu, ina maana mambo yote yaenda sawa. Haya malalamiko yamekuwa makubwa sana kwa kila sehemu. Lakini mimi na imani viongozi wangu wa Simba wamesikia na imani watalifanyia kazi na kurekebisha hili swala, kwa sababu wao ndio kiini cha timu. Ina maana wanaopiga makelele timu haifanyi vizuri, timu haiko sawa, viongozi wenyewe kwa wenyewe hawajibiki. Mimi sina shaka na Mangungu, sina shaka na Try Again, sina shaka na bodi nzima ya Simba. Mimi na imani hivi vilio vyao na masikio yao wameyasikia. Ili tupate kitu kizuri lazima tuanzie chini. Yaani uongozi ushakuwa imara, uongozi ambao unashikamana, uongozi ambao unajua nini cha kufanya, uongozi ambao unajua kwenye kamati ya usajili wachezaji gani wazuri ambao waje ili timu imove kwenda mbele. Mimi nataka kuambia tu viongozi wangu, vilio vya wana Simba nadhani mmevisikia, nadhani wenyewe mmeona wapenzi wanavyoumia, wapenzi wanavyo walaumu nyie, ina maana nyie ndio kiini cha Simba. Ligi inakwenda ukingoni. Masuala ya ubingwa ile kitu ambacho tukisahau, tupambane tumalize kwenye ligi yetu hii, hata kama tukipata nafasi ya pili inshallah Mwenyezi Mungu yupo kwenda katika ligi msimu ujao. Viongozi lazima wabadilike ili wawe na mshikamano. Msimu unaokuja timu iboreshwe. Nimesikia kocha wangu Benchika anavyoongea baada ya dabi, kaongea kwa uchungu sana, na akasema atakaa chini na viongozi, atawaomba kwa nao chini ili apewe timu afanye mabadiliko kupitia Simba. Ina maana nini? Afanye usajili ambao yeye atakenda nao tena nao wengine atawaacha. Lakini mimi na imani ombi lake kwenye upande wa kina Try Again, kina Mangungu, bodi nzima, mimi nawaomba tu waifanyie kazi, wakae chini na Benchika, waongee naye vizuri nini ambacho anachokitaka ili imani Simba msimu unaokuja iwe bora zaidi. Sababu sasa hivi miaka mitatu mfululizo Simba hachukui taji lolote. Kwa hiyo watu inakuwa inawauma, ndio maana unakuta watu wanaongea mengi kwenye media, maneno mengi yanakuwa makali. Kwa hiyo wamsikize kocha Benchika anataka nini? Wamsikize kocha Benchika anataka nini? Sababu Benchika sasa hivi atakaa chini na uongozi, awaombe akae apewe timu msimu unaokuja, hii timu aitengeneze. Mimi nakwambia tu viongozi wangu akina Try Again, akina Mangungu, bodi nzima wote kwa ujumla wakae watengeneze timu msimu ujao. Watu wanataka furaha, watu wanataka amani, watu wanaona Simba miaka mitatu haijachukua ubingwa ni kitu ambacho wapenzi wa Simba hawajakizoea. Kwa hiyo mimi na imani watakaa chini na kocha, timu itaboreshwa na timu ina imani itakuwa nzuri zaidi katika msimu unaokuja.
Vipi kuhusu hawa mashabiki ambao wanawalalamikia viongozi? Timu ikifanya vibaya, tatizo ni kwa viongozi. Simba ikifanya vizuri, wanakuja wanaonekana kwamba wachezaji ndio wanafanya vizuri.
Unajua nini, nikwambie kitu kimoja? Watu washazoea raha, washazoea furaha. Miaka 4 mfululizo Simba anakuwa bingwa wa NBC, miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wapenzi na wanachama wa Simba wote kwa ujumla, sio kila siku upepo utakuwa ni ule ule tu. Hata Yanga alivumilia. Yanga alikaa miaka 4 hana ubingwa. Yanga timu yao ilikuwa inasuasua, na sio kama walikuwa wanafurahia, walikuwa wanaumia, mashabiki zao na viongozi wao walikuwa wanaumia. Simba anakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wapenzi wa Simba waelewe kila kitu kina wakati wake. Kweli tumeteleza miaka mitatu na ambayo wengi tumeiona, Waache kudoubt, waache kuongea maneno makali. Tutoe ushauri kwa viongozi, ushauri wenye mantiki, ushauri ambao wa kujenga, sio ushauri wa kubomoa, wa ile umoja usambaratike, watu wasielewane, haiwezekani. Tuwape ushauri viongozi wetu. Sisi viongozi wetu ni wasikivu na ni waelewa na imani yale maoni yenu na yale ambayo nyinyi mnataka watasikia tu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu na Simba, najua katika nafsi zao, moyo wao wanaumia sana Simba inavyoteleza, lakini waondoe shaka. Waondoe shaka. Uongozi umesikia, bodi imesikia, na yeye na kocha naye kasikia vilio vyenu. Mimi na imani msimu unaokuja watakaa chini, wataboresha yale yote ambayo mnahitaji, yatapatikana tu. Kwa hiyo swala la ugomvi, mshikamano haupo, tuondoe kitu, tujenge. Sisi wenyewe wanachama na wapenzi tukue kitu kimoja, hata nao juu pia nao watakuwa kitu kimoja. Hii timu itabadilika tu. Yaani haya maumivu, huu uchungu ambao wanao utabadilika tu. Kwa hiyo tuachie wao, tuachie bodi nzima, watakaa chini, wataboresha kikosi. Wachezaji ambao hawatakiwi wataondoka, watakuja ambao wale ambao serious kweli kweli. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kamati ya usajili ya Simba, mnaona mwenyewe wapenzi wenu wanavyolalamika, wanachama wenu wanavyolalamika, maneno yamekuwa sio mazuri kupita nyinyi hapo. Hii bodi, yule scout yetu, mtu ambaye anapewa dhamana ya kwenda kutetea wachezaji, waje wachezaji wenye quality, waje wachezaji wenye uwezo, wenye ubora wa kuchezea Simba. Simba ni timu kubwa, asije mtu kwa ajili eti tujengene tu nini tumjaribishe. Hakuna. Simba inataka ipambane, ifuzu kwenye hatua kubwa ya klabu bingwa, kwenye ligi, tufike mbali. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, hii sekeseke yote inatokea, viongozi lazima kuna kitu watakuwa wamejifunza. Lazima waelewe msimu unakwisha, msimu unaokuja tunataka wachezaji bora, tunataka wachezaji wenye uwezo, wenye quality ya kuchezea Simba. Tunataka Simba tuione Simba yetu ile ya miaka minne ya nyuma, Simba yenye bora, Simba yenye mafanikio. Miaka mitatu mingi sana Simba haina mataji. Kwa lazima tu change na lazima tuwasikilize hawa watu ambao wanaolalamika. Lazima watoe yao ya moyoni, sababu watu wanatoa viingilio vyao, watu wazunguka na timu mikoani, wanakwenda na timu mikoa yote. Ina maana gazeti gharama nini nini, lazima kwenye media au sehemu yote akisema kitu lazima nyinyi viongozi muwasikilize. Tuache kupambaza maoni ya watu. Kila mmoja ana haki ya kutoa maoni yake, na nyinyi pia mnatakiwa muyasikilize na nyinyi na hiyo mfanyie kazi. Watu wanataka furaha, watu wanataka kuona Simba bora irudi katika msimu wake. Tuna kocha mzuri mwenye uwezo, kocha mwenye CV kubwa, na yeye mwenyewe Benchika kaongea, akasema siwezi kuvumilia CV yangu inakuwa inafanya nini? Inashuka. Kwa nini? Lazima nikae na uongozi. Kwa hiyo uongozi waelewe timu yetu haiko sawa sawa. Timu yetu haiko vizuri sana. Angalau ni ya tano kwa bora kwa Afrika. Tuondoe kwenye ubora wa Afrika. Lazima kikosi kiboreshwe, lazima kikosi kibadilike, tupate ushindani katika msimu unaokuja, turudishe hadhi yetu, turudishe heshima yetu, turudishe makombe yetu, turudishe furaha yetu kwa mashabiki wa Simba. Mimi nawaambia tu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba, tuvumilie kwa wakati huu ambao upepo huu ambao ni si mzuri, lakini msimu unaokuja uongozi lazima utabadilika na timu itakuwa bora zaidi.
Ili sasa Simba itoke katika sehemu hii ambayo ipo sasa hivi, wajifunze nini kutoka kwa watani zenu Yanga?
Yanga atakuwa wajifunze kwetu sisi, sio sisi tujifunze kwa Yanga. Yanga hawezi kujifunza na sisi.
Kitu gani?
Unajua haya mnapoona engineer anawafanya haya nini, Yanga inasimama, ilikuwa itusia hapa miaka 4 chini ya kina Babla, ya kina Tragene, kina Mangungu. Ni upepo tu ambao sio mzuri ambao umetupitia. Ni jambo la kawaida. Hata Manchester United kuna kipindi ilikuwa bora chini ya Alex Ferguson, baadaye ikaenda ikayumba mpaka leo. Ni vitu vya kawaida. Mimi na imani ni hali tu ambayo ya hali itakaa sawa na timu itakuwa bora zaidi katika msimu unaokuja.
Ikitokea tena sasa mmealikwa dhidi ya Young Africa, inaweza kutokea?
Kwenye game sasa mbona juzi tumewawini game ya juzi. Yaani ni mistake kidogo kidogo imetokea tu. Yanga sio kama ndo wazuri sana au Simba ndo wabovu sana, hamna. Hii game ya juzi ilikuwa 50-50. Yanga kacheza, Simba kacheza. Sema wenzetu wapata nafasi mbili, wamezitumia, wapata magoli. Sisi picha kwanza kina Saido wapata nafasi nyingi sana. Bahati mbaya hatujazitumia. Kwa hiyo mimi sio kama unaambiwa Simba haina ubora. Simba ina ubora na Simba ni nzuri na Simba ina uwezo. Timu yetu inataka tu maboresho madogo madogo tuwe bora katika zaidi. Lakini mimi sina shaka msimu unaokuja, yani viongozi wakikaa chini na benchika vizuri, Simba itakuwa bora zaidi kushinda hata msimu huu.
Panga lianze kupita wapi kwa wachezaji?
Kocha mwenyewe akasema anajua nani wa kwenda nao na nani wa kuachana nao Benchika. Tumwachie yeye mwenyewe ndo ana maamuzi, aidha kwenye kipa au aidha kwenye beki, forward, yani yeye mwenyewe ndo anajua sehemu gani Simba imelega, sehemu gani Simba nzuri. Kwa hiyo hivi vitu tuachie wenyewe kwenye benchi la ufundi. Benchi la ufundi ndo wanaelewa mchezaji huyu hatuwezi kwenda naye, mchezaji huyu tunabidi tuende naye. Hivi vitu lazima tuvielewe. Simba itabadilika, Simba itakuwa bora, Simba itakuwa Simba ya miaka nyuma. Maoni yao, vilio vyao, viongozi wamevisikia na imani msimu ujao watafanyia kazi.
Tuzungumzie goli ambalo lilipatikana, goli la pili ilikuwa ni uzembe wa walinzi. Kwako ulikuwa unaitazama vipi?
Unajua ule mpira ulipigwa, sasa beki zangu walijua ni offside, yani kama unajua Gwede si Gwede ule, kama vile sio kaotea, lakini yeye mwenyewe refa mwenyewe kaamua akasema nini goli, lakini kwangu mimi nasema ndio tayari ishakuwa goli. Hata kusema ukilalamika ilikuwa offside, ilikuwa kitu gani, ndio tayari ishakuwa goli na Yanga tayari kishapata point 3. Kikubwa zaidi makosa ambayo wafanya beki zangu za kati pale, yani kutegeana na wenyewe kuelewa hii ni offside. Akati mwenyewe refa anasema ile si offside, alikuwa tayari kasha ingia kwenye 18. Kwa hiyo tuseme haya ya nyuma tuyaache. Najua wana Simba waliumia ile mechi ya juzi, lakini timu yangu dakika za mwisho ilipambana kutaka kuchomoa ile game, lakini ilikuwa bahati sio kwetu. Najipanga katika msimu unaokuja.
Kesho watani zako Yanga wanakutana na JKT Tanzania. Kwa upande wako hii mechi unaitazama vipi?
Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo unajua sasa ligi inakwenda ukingoni. Kuna watu ambao wanashuka daraja, kuna watu wanataka kuwa namba 2, namba 1, namba 5. Kwa hiyo mechi itakuwa mechi ya ushindani, mechi bora. Mtu ambaye atakaye wini atapata matokeo. JKT nao ni wazuri, huwezi ukawadharau, ukawabeza. Hii ni football. Mtu ambaye unaweza ukamdharau ndio ashangaa anakuja anakufunga. Kwa mimi naamini ni mechi ambayo watu wengi wanategemea kuona burudani nzuri. Yule ataka point 3, Yanga naye ataka point 3. Yote ana muhimu zake anakuwa mshindi wa hiyo game.
Unazungumzia vipi sasa hali ambayo sasa hivi Simba mnapita? Nini kivumilio?
Tuvumiliane. Ni hali ya kawaida, ni hali ambayo ipo, tuvumiliane. Maneno yale ya makali ya kebekebei tuachane nayo. Hiki kitu hata wenzetu pia walipitia msimu uliopita miaka minne, hata sisi pia tutapitia. Ni upepo tu. Upepo huu sio mzuri, lakini upepo huu bila imani msimu unaokuja utakaa sawa tu. Mimi naomba wana Simba na wapenzi wa Simba, wadau wa Simba, ya yote yanayokuja mbele kwetu na imani yanakuumizia, lakini tuyavumilie, tushikamane, nguvu moja, letu liwe moja. Mimi naamini msimu ujao timu itakuwa bora zaidi.
Za chini chini nasikia kwamba sasa hivi kadi hazitoki za wanachama wa Simba. Kwa nini?
Nani?
Kadi za wanachama wa Simba hazitoki sasa hivi. Kwa nini?
Zitatoka tu. Unajua kuna uongozi, kuna mamlaka, kuna watu wapo katika idara hiyo ambao waliopewa. Mimi na imani vitatoka ikifika muda wake itatoka tu, itatoka na wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba wavumilie. Kila kitu kinakwenda kwa mipango na wakati. Ikifika wakati wake watapewa hivyo vitu. Haina shida yote.
Neno la mwisho.
Tuwe kitu kimoja, tuwe nguvu moja, yanayotokea tuyapokee na yani tuyakubali. Ni hali ya kawaida. Mimi na imani msimu ujao timu yangu ita change na itakuwa bora zaidi katika ubora wake utarudi vile vile. Wana Simba wote tushikamane. Hiyo ile slogan yetu ya nguvu moja, tuwe nguvu moja. Tuwashike viongozi wetu, wachezaji wetu, benchi la ufundi, wataamua msimu unaokuja. Mimi na imani yote ambayo yote mnaongea wameyasikia na watakuja kuja kuyafanyia kazi.
Shukrani sana.
Asante sana.